Organization kubwa katika timu, maana inaonekana ilikuwa ni timu ambayo imeshiba, wazo moja likienda wanaungana moja kwa moja. Unaweza nimemwelewa hapa jinsi anavyozungumza Nasri kwamba ukomavu ama maturity ya Simon Msuva, lakini pia hata benchi la ufundi, kwa sababu kule benchini walikuwa wana mtu ambaye angeweza kusema kwamba mbona kama amekosa sana, hebu ngoja tumuingize mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kulikuwa kuna nafasi hiyo.
Yeah, na kwanza hata benchi la ufundi watakuwa wanajua kwamba mmoja kati ya wachezaji wetu ambao ni muhimu sana na huwa wanakuwa na hatari sana wakilikaribia lango ni Simon. Na sio mara ya kwanza kukosa baadhi ya nafasi kwenye dakika za mwanzo za mchezo, alafu then anakuja anasawazisha makosa yake, anafunga mabao. Hata kwenye mchezo ambao tulicheza dhidi ya Ethiopia ambao tulishinda mabao mawili, kabla ya kufunga lile bao kuna chances ambazo Msuva alizikosa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa anakifanya hiki kitu kwa muda mrefu, ama unaweza ukasema kwa mazoea, ama ni mtu ambaye ana ukomavu mkubwa sana. Hata kama akipoteza the chances, imekuwa ni rahisi kwake kurudi na kuweza kufunga mabao. Na mimi kusema ukweli, ninaamini huu mchezo tulianza kuushinda kutoka kwenye mbinu za walimu mpaka kwenye utekelezaji wa mbinu za walimu kwa wachezaji kwenye uwanja wa mechi. Ni kwa sababu ninaona kwa namna moja ama nyingine walimu walifanya homework yao vizuri sana kwenye mchezo wa jana. Unajua Guinea ni moja kati ya timu ambazo mara nyingi sana huwa hawapendi kupiga mipira mirefu kutoka kwenye eneo lao. Utawaona mara nyingi wakiwa wanaanza mpira kutoka kwenye eneo lao la nyuma. Na mara nyingi huwa wanaanza na mabeki wao wawili wakati, then kwenye mstari wa pili kunakuwa kuna wachezaji watatu ambao mara nyingi anakuwa ni kiungo mmoja na mabeki wao wawili wa pembeni ambao wanakuwa wameenda kuungana na huyo kiungo wa kati. Sasa kitu ambacho huwa wanakifanya tunaita attract to attack, yani kwamba wanakuvutia uje ili wakushambulie, kwa sababu wanajua wakikuvutia ukija kwenye eneo lao maana yake kuna spaces ambazo utaziacha nyuma yako. Sasa wamekuwa wanakifanya hicho kitu kwa kufanya build up ambayo ni ya taratibu sana, yani hawaharakishi mambo wakati wanaanza mpira.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.